Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Tisha Iran inasema kwamba itaangalia upya sera yake ya nyuklia iwapo uwepo wa nchi hiyo, uwepo wa Irani utatishiwa. Mkuu wa Baraza la Stratejia la Mahusiano ya Kigeni la Iran amesema Jamhuri ya Kiislamu italazimika kuangalia upya kanuni yake ya nyuklia. Itafanya hivyo iwapo utawala wa Kizayuni wa Israeli utatishia uwepo na usalama wa taifa hili. Kamal Kharrazi, huyu ndo mkuu wa Baraza la Mahusiano ya Kigeni la Iran, amesema hayo katika mahojiano na televisheni ya Al Jazeera ya Qatar na kuongeza kuwa iwapo Israeli itafanya makosa na iharibu vituo vya nyuklia vya Iran, basi Jamhuri ya Kiislamu haitakuwa na budi kutoa jibu tofauti. Amesema miaka miwili iliyopita katika mahojiano na Al Jazeera nilisema kuwa Iran ina uwezo wa kuzalisha bomu la nyuklia, na leo hii tungali tuna uwezo huo, lakini hatujafikia uamuzi wa kuunda bomu la nyuklia. Mnasikia wana mizozo? Nadhani sasa maswali ya watu wengi sana yatakuwa yamejibiwa leo hii. Uwezo wa kuzalisha bomu la nyuklia inao Iran, sema uamuzi tu wa kutengeneza bomu hilo ndo ambao haujafikiwa. Ikumbukwe kuwa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA amesema mara chungu nzima kwenye ripoti zake kwamba Iran haina ratiba zozote zile za kumiliki silaha za atomiki na kwamba mradi wake wa nyuklia ni wa amani kikamilifu. Mkuu wa Baraza la Mahusiano ya Kigeni la Iran amesisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu haina nia ya kuunda silaha za nyuklia na inachofuatilia siku zote ni nishati ya nyuklia kwa matumizi ya amani. Kuhusu uhusiano baina ya Iran na Saudi Arabia, Kharrazi amebainisha kuwa kuhusishwa uhusiano wa Tehran na Riyadh ilikuwa hatua nzuri yenye maslahi kwa mataifa yote mawili. Uhusiano wa Tehran na Riyadh, uhusiano wa Tehrani na Riyadh ni hatua muhimu kwa maslahi ya mataifa yote mawili. Afisa huyo wa ngazi ya juu wa Iran ameongeza kuwa Jamhuri ya Kiislamu haitambui Israel. Kituo. Afisa huyo wa Irani amethibitisha tena kwa mara nyingine kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Irani haitambui Israel na inauona utawala huo kuwa utawala ghasibu unaoua, unaopora ardhi, unaopora nyumba na mali za Wapalestina. Hayo yanajiri katika hali ambayo Iran ndo nchi ambayo imeshaapa kabisa kwamba itaipeleka kuzimu Israel. Iko kwenye katiba ya Iran. Israeli inalitambua vema hilo. Katika kutambua jambo hilo, ndio maana Israeli ina wasiwasi mkubwa sana kuhusu Iran iwapo Iran itakuwa na uwezo wa kumiliki silaha za maangamizi za nyuklia. Iran ina nishati ya nyuklia. Iran ina vinu vya nyuklia. Iran imesharutubisha madini ya kutengeneza silaha za nyuklia mpaka zaidi ya 60%. Lakini uamuzi wa kutengeneza silaha hizo ndo bado haujafikiwa katika nchi ile. Lakini si kwamba hawana uwezo huo, ndio maana nasema Iran, iwapo Israeli itajichanganya, basi Iran itaunda, haitochelewa kutengeneza silaha ya nyuklia ili kupambana na Israel.
Inasemekana kwamba Israeli yenyewe ina silaha za nyuklia, japokuwa miongoni mwa nchi zinazomiliki silaha za nyuklia Iran haitajwi kabisa, Israel haitajwi kabisa, lakini inasemekana kwamba Israeli ina akiba ya vichwa vya nyuklia, na Israeli kuwa na akiba ya vichwa vya nyuklia sio jambo la ajabu kwa sababu ya washirika wake. Ikiwa na washirika kama Marekani, ikiwa na washirika kama Uingereza, nchi hizo mbili ambazo zina silaha za nyuklia na Ufaransa ikiwemo, basi ni wazi wazi kwamba Israel itakuwa na uwezo huo. Israeli itakuwa na silaha za nyuklia. Hawataki kuiorodhesha tu kwa sababu ya kuepuka migogoro. Hali ikiendelea kuwa hivi, Mashariki ya Kati itakumbwa na mgogoro mkubwa sana. Mgogoro kama unaoshuhudiwa sasa hivi, mgogoro uliopelekea nchi nyingi sana kuingia katika kanamnasi ya sintofahamu. Mgogoro huo huo ndo mgogoro ambao umepelekea Iran kukaribia kuwa mwanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mgogoro ambao unapelekea mpaka Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, atafutwe na nchi mbalimbali duniani. Nchi zinamwandama Netanyahu, zinamtaka ajiuzuru, wengine wanataka akamatwe kama rais wa Colombia. Rais wa Colombia, ikiwemo pia nchi inaitwa Afrika Kusini, wameshaweka wazi kabisa kwamba wanataka Benjamin Netanyahu afikishwe katika mahakama ya jinai ya kimataifa ICC. Wanasema alichotenda kule Gaza ni makosa ya jinai, wanataka akamatwe. Maandamano vyuo vikuu sio Marekani tu, unaweza ukasema yanaenea duniani. Marekani wamekamatwa. Watu wanaowatetea Palestina vyuoni, wanafunzi wa vyuo vikuu wamekamatwa. Hii yote ni sababu ya mgogoro uliopo kati ya Iran na Israeli, kati ya Iran na Gaza. Changamoto zinaukumba utawala wa Kizayuni wa Israeli, na muda wowote ule mambo yanaweza yakazidi kuharibika. Uvamizi wake wa Rafah ni jambo jingine ambalo ulimwengu haukubaliani nalo. Kule inapovamia kuna watu wengi sana, kule ilikoenda inaua watu wengi sana. Ndio maana dunia inaamua sasa ianze kusimama yote kwa pamoja, yote ikiwa kitu kimoja, ili kupingana na Israeli. Japokuwa Israeli bado inakingiwa kifua na washirika wake, yaani Magharibi, yaani Ufaransa, yaani Uingereza na nchi nyingine, lakini dunia taratibu taratibu inaungana kupambana na Israeli.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.